Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha Jahara katika sehemu ya kwanza. Na siku ya leo mgeni wetu ni mkaguzi msaidizi wa polisi Afande Dumu Mwalugenge ambaye anatoka katika kituo cha polisi hapa jijini Dar es Salaam. Na siku ya leo tutazungumzia mada inayosema haki na wajibu wa abiria. Jina langu ni Asia Humud, ungana nami hapa mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, labda tuanze moja kwa moja. Leo tunazungumzia haki na wajibu wa abiria. Kwa mtazamaji ambaye anaangalia, labda abiria ni wapi, au tukimzungumzia abiria ni nani ambaye ana wajibu wa kuitwa yeye ni abiria?
Kwa maana rahisi unaweza ukasema abiria ni mtu ambaye anatoa pesa yake ili aweze kusafiri kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Na tunapoongelea haki na wajibu wa abiria, tunamaanisha kwamba haki ni jambo ambalo lazima abiria alipate, na pale ambapo ataona kwamba haki yake haipati, basi anatakiwa aidai ili kuona kwamba haki yake anaipata. Na wajibu ni jambo ambalo abiria analazimika kulifanya, na hasa pale ambapo anaona mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Tunafahamu hivi sasa tuko kwenye mwezi wa 12 na ndio mwezi ambao mara nyingi umekuwa na pilika pilika, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwa watu wa kaskazini kwenda makwao, lakini sasa hivi imekuwa kama ni tamaduni ya karibu makabila mengi sana ya Tanzania wamejenga hiyo tabia kwamba inapofika mwishoni mwa mwaka basi ndio muda ambao wengi wanapenda kwenda kuonana na familia zao. Kwa hiyo juzi tulikuwepo kwenye stendi kubwa ya mabasi ya Magufuli, tumeona namna ambavyo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la abiria ambao wamekuwa wakihitaji usafiri wa kwenda pembezoni mwa nchi. Kwa hiyo tumeona bora leo tuongelee masuala mazima yanayohusiana na haki na wajibu wa abiria, kwa sababu tunaamini wale ambao watatuona na kutusikilia basi wanaweza wakaondokana na usumbufu ambao wanaweza wakaupata, kwa sababu tunajua kwamba kipindi kama hichi kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanakitumia kama ni kipindi cha mavuno, kwa sababu wanajua uhitaji unapoongezeka basi na wao ndio fursa ya kuweza kuvuna. Sasa mavuno mengine yanakuwa sio halali, kwa sababu wanaweza wakapandisha nauli, wanaweza wakakatisha ruti ili wawahi kurudi kwenda kuchukua abiria wengine. Kwa hiyo tunaamini abiria ambao watapata nafasi leo ya kutuona na kutusikia basi wanaweza wakafahamu nini ambacho wanatakiwa wafanye hasa kwenye hiki kipindi cha mwishoni mwa mwaka. Lakini pia kwenye miaka ya nyuma inapofika kipindi kama hichi, watu wamekuwa na tabia ya kudhani kwamba hichi kipindi basi lazima kuwe na ongezeko la ajali. Sasa hizi ni dhana ambazo ni potofu na hazina uhalisia wowote, kwa sababu tumeshafanya tafiti nyingi na tumeona kwamba hakuna mahusiano ya kuongezeka kwa ajali na kufika mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwa watumiaji wote wa barabara basi waone kwamba wanafuata sheria, taratibu, michoro na alama zingine za barabarani ili kuona kwamba tunaweza kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwa miaka miwili mitatu iliyopita tulifanikiwa, kwa sababu sisi kama jeshi, kama kikosi tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye masuala mazima ya uelimishaji, masuala mazima ya doria, lakini pia na misako mbalimbali, kuona kwamba wale ambao wameshindwa kuelewa kile ambacho wameelezwa basi nao wanabadilika kwa kusimamia sheria. Tunapokuongelea haki, abiria kiuhalisia ana haki nyingi sana, na haki zake nyingi huwa zinapatikana kwenye kanuni za usafirishaji za mwaka 2017. Sisi kama jeshi la polisi tumekuwa tunasimamia sheria nyingi sana za nchi, lakini mojawapo ni sheria hiyo ya usafirishaji ambayo inatambua uwepo wa mamlaka ile ya usafirishaji wa ardhini kwa maana ya LATRA. Jambo la kwanza la msingi kwa abiria kulifahamu ni kwamba ni haki yake kusafiri kwenye chombo ambacho ni kizima. Yaani abiria, kabla hujaenda kukata tiketi pale, ni lazima uhakikishe kwanza unakagua gari ile ambayo utasafiri nayo. Utafahamu vipi gari ambayo unasafiri nayo? Kwenye ujazaji wa tiketi, pamoja na masuala ya majina, muda wa kuondoka, sehemu unakokwenda, lakini pia kunatakiwa kuwe na namba ya gari. Kwa hiyo unapoiona namba ya gari, basi ni vema ukakiona na chombo kile ambacho unatakiwa usafiri nacho. Kusema kweli, kwenye masuala mazima ya ubovu wa vyombo vya moto, kuna ule ubovu ambao wewe unaweza ukaona kwa macho, na kuna yale matatizo mengine ya kiufundi ambayo yanakuwa kwa ndani. Kwa hiyo muonekano tu wa chombo kile ambacho unataka kusafiri nacho kinaweza kikakujengea picha ya kujua kwamba hiki chombo kina uimara kiasi gani na kama kinaweza kufanya hiyo safari ambayo wewe Umeikusudia. Kwa hiyo kama unaona chombo kina walakini, basi ni vizuri ukatoa taarifa aidha kwa wamiliki au kwa askari wa polisi ambaye yuko karibu, ili aweze kuchukua hatua kuliko kusubiria kusafiri na chombo ambacho ni kibovu, baadaye kikaleta madhara au ajali, alafu mwisho wa siku ndo ukaanza kulalamika. Hivi sasa tunachokitaka kwa abiria wachukue hatua mapema kabla ya matukio ya ajali hayajatokea, kwa sababu tumeona uzoefu unatueleza wengi wamekuwa wakifumbia macho baadhi ya mambo, lakini inapotokea ajali sasa ndio wanaanza kuelezea nini ambacho walikibaini awali. Lakini pia abiria ana haki ya kusafiri kwenye chombo ambacho ni kisafi, na iko chombo sio tu usafi, lakini pia kuwe na vyombo maalum kwa ajili ya kuhifadhia uchafu ule ambao unaweza ukatokea ndani ya hiyo gari. Kwa hiyo kama gari haiko katika hali ya usafi, tunafahamu sasa hivi kuna maradhi mengi tu ambayo unaweza kuyapata kwa kupitia uchafu wa chombo cha usafiri. Kwa hiyo unapoona hali ya usafi sio nzuri, nalo unaweza ukaitolea taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Haki nyingine ya abiria, anatakiwa alipe nauli ambayo imepangwa na mamlaka. Mamlaka ya LATRA imepewa uwezo wa kisheria wa kupanga nauli. Kwa hiyo ni vema sasa abiria, kabla hujaenda kukata tiketi yako, na mara nyingi tumekuwa tukiwashauri wasikate mikononi mwa watu, waende kwenye ofisi kabisa za mabasi yale, ili hata kama baadaye itatokea tatizo ituie sisi rahisi kuweza kufuatilia kwenye zile ofisi kuliko kukutana na mtu njiani. Mwisho wa siku hata kama akikutapeli inakuwa ni ngumu kuweza kumpata na kumchukulia hatua. Kwa hiyo cha msingi waende kwenye zile ofisi wakate hizo tiketi halali na walipe nauli kulingana na safari zao jinsi ambavyo zimeelekezwa. Kwa hiyo cha msingi wanaweza wakakutana na watu wa LATRA, wanaweza wakaingia kwenye mitandao ili kuweza kufahamu nauli ipi ambayo mtu anatakiwa ailipe kulingana na ile safari ambayo anasafiri. Tumeona kwenye baadhi ya vyombo vya usafiri kulingana na madaraja kuna television, kuna redio. Sasa cha msingi ambacho tulikuwa tumeweka kwenye kusisitiza ni kweli abiria anatakiwa apate refreshment anapokuwa kwenye chombo cha usafiri, lakini hizi burudani ambazo zinatolewa basi ziendane na mila na desturi za Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya mabasi unakuta picha ambazo zinawekwa haziendani na mila na desturi, na tunafahamu kwenye haya mabasi kuna mchanganyiko wa watu, kwa maana ya kuna watu wazima, kuna vijana na kuna watoto. Kwa hiyo picha zinazowekwa basi lazima ziendane na mila na desturi zetu. Kwa hiyo wewe kama abiria ukiona haki yako hiyo ya msingi ya kuangalia picha ambazo zinaendana na maadili zinakiukwa, basi tunaomba nalo ulitolee taarifa. Ingawa mara nyingi tumekuwa tukiwaasa madereva na wafanyakazi wa haya mabasi, basi wanapoweka hizo filamu basi ziendane na mila na desturi za Kiafrika. Lakini pia abiria ana haki ya kupatiwa tiketi. Sasa kwenye hizi tiketi kuna shida. Inawezekana wakala au kondakta akakwambia safari ya Iringa labda ni 20,000, wewe akakutaka ulipe 30,000 au 40,000, alafu unapolipa ile 40 kwenye tiketi anaandika 20,000. Kwa sasa wengi wanapotoa hela hawaangalii ile bei ambayo anaandikiwa. Sasa unakuta anatoa hela nyingi, lakini ile iliyoandikwa kwenye tiketi ndio ile halali. Sasa inapokuja kwa afisa kama sisi kwa ajili ya kushughulikia, kidogo inatuia vigumu. Kwa hiyo cha msingi abiria, kama unatoa zaidi basi iandikwe ile thamani ya hela ambayo umeitoa, ili sisi kwenye ufuatiliaji ituie rahisi. Lakini cha msingi ambacho tunataka kusema kabla ya yote haya, ni vizuri ukafahamu nauli yako, na endapo unaona inazidishwa basi toa taarifa kwa mamlaka. Na uzuri wa kutosha kwenye kituo cha Mbezi karibu mamlaka zote zipo na zinapatikana kwa urahisi, kwa maana ya polisi, kuna wenzetu wa LATRA na taasisi zingine ambazo zinahusika na kutetea haki za abiria. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pamoja na haki zote hizi ambazo abiria anatakiwa azipate, lakini pia asisahau wajibu wake. Na wajibu mkubwa wa abiria kusema kweli ni lazima awe anakemea maovu ambayo yanakuwa yanafanywa na dereva au watumishi wa haya mabasi. Tumeona kuna baadhi ya madereva wamekuwa wakitumia vileo wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto. Inawezekana abiria ikakuia vigumu kujua, lakini kuna dalili ambazo ukiziona unaweza kujua huyu dereva hayuko sawa. Inawezekana rangi ya macho inabadilika, anatumia ndio chupa ya maji lakini ana maneno mengi, unaweza kuta kuna harufu fulani hivi. Kwa hiyo inaweza kukuia wewe rahisi kujua kwamba huyu mtu kuna kitu anatumia ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi basi tunataka abiria wote wawajibike katika kuona kwamba wanatoa taarifa za uvunjifu wa sheria mapema ili tuweze kuchukua hatua kabla matukio ya ajali hayajatokea. Na tumekuwa na uzoefu Kuna baadhi ya abiria wanapokuwa wanakemea haya, kuna wengine wenzao, kama upelelezi utakamilika vizuri ikamhusisha na abiria mwingine yote, basi na yeye naye anakuwa ni sehemu ya makosa ambayo yamefanyika na yeye tutamshtaki. Kwa hiyo cha msingi wajue kabisa kwamba wanapoamua wote kwa pamoja kukemea masuala ambayo sio mazuri kwenye vyombo hivi vya usafiri, basi wote wasimame kama ni kitu kimoja, ili kuona kwamba huyu dereva na mwenzie wanashindwa kufanya makosa ambayo wanaweza kusababisha wapate ajali.
Sawa Afande Dumu, hapo nimekuelewa, umezungumzia haki lakini pia umezungumzia na wajibu wa abiria. Labda turudi nyuma, hatua gani ambazo abiria anatakiwa achukue akiwa amekutana na vitu ambavyo tofauti na yeye amevitarajia?
Kwanza tumekuwa tukisema mara zote kwamba abiria unapokuwa kwenye chombo cha moto lazima uwe tayari kupaza sauti yako. Yaani pale ambapo unaona kwamba kuna makosa ya wazi yanafanyika, hasa yale makosa ambayo ni hatarishi. Hatua ambazo wewe kama dereva unaweza ukachukua, kwanza unaweza ukakemea, kwa maana kukemea, kumwasa dereva aache kufanya hayo anayoyafanya. Unaweza ukashauri dereva asifanye hayo, labda afanye hivi na hivi na hivi. Lakini pia tumekuwa tukitoa namba zetu za simu ambazo madereva abiria wengi wamekuwa wakizipata, kwa sababu tumekuwa tukizitoa kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye vipeperushi mbalimbali. Kwa hiyo ina maana hizo namba za simu unaweza ukatupigia sisi simu na ukatueleza labda sehemu ulipo, gari ambayo umeipanda, kosa ambalo linafanyika na labda na route ya hiyo gari. Kwa hiyo sisi ambao tuko makao makuu tunaweza kuwasiliana na askari ambao wako mabarabarani huko kuona kwamba huyu mtu anachukuliwa hatua mapema sana kabla hajasababisha madhara. Lakini lingine, wanaweza wakatoa taarifa kwa askari wetu ambao wako barabarani kwenye pointi mbalimbali ambazo ziko barabarani. Kwa hiyo wanapoona askari wanaweza wakapaza sauti. Inawezekana dereva asitaki kusimama, lakini wao watakapopaza sauti tu dereva anaweza askari anaweza akajua kwamba umo kwenye gari, basi kuna shida fulani ambayo anaweza akatoa taarifa kwa waliokuwa mbele ili waweze kusimamisha na kuona kwamba wanasikiliza hiyo kero ni kero gani. Kwa hiyo cha msingi tunachotaka abiria wasikae kimya, wachukue hatua.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Jahara katika sehemu yake ya kwanza, na mada tunayoizungumzia ni haki na wajibu wa abiria. Na tumezungumzia mambo mengi na amesema kwamba cha msingi ambacho kinatakiwa abiria usikae kimya, chukua hatua na ili upate haki zako pamoja lakini vile vile na wajibu wako. Labda tumalizie na swali la mwisho kwa ufupi, tuzungumzie changamoto ambazo mnazipitia nyinyi kama maaskari au maafande katika kuhakikisha haki na wajibu wa raia unapatikana. Lakini pia mwishoni tuzungumzie kidogo maoni yako kwa raia ambao wanakutazama.
Mara nyingi sisi tunazifanya hizi changamoto kama kwetu ni fursa. Kuna mambo ambayo tunakutana nayo kwenye masuala mazima ya utendaji, kwenye masuala mazima ya usimamizi wa sheria, kwa sababu unakuta wewe kama askari wa polisi uko tayari kwenye masuala mazima ya kuchukua hatua, lakini unakuta kuna baadhi ya abiria wanakuwa hawana utayari wa kushirikiana na vyombo vya dola kuona kwamba haya makosa tunayamaliza, kwa sababu inaniwiaga vigumu kufikiri kwamba basi la watu karibu 60 inawezekanaje nyinyi wote mkaendeshwa kwa namna ambavyo dereva anataka. Watu 60 inakuwaje mnapandishiwa nauli na nyinyi wote mnakubali? Basi la watu 60 ruti imeandikwa ni unaenda Mara labda, lakini unakuja unaishia Bunda. Ina maana kwamba kuna ruti hapo inakatwa hapo. Sasa kama kuna ukatishaji wa ruti, nyinyi kama abiria mko ndani ya basi, mko wengi, mnashindwaje kumshinikiza huyu mtu awapeleke mpaka mwisho? Au kama ikishindikana basi mgomee kushuka ili mpaka askari aje aweze kuchukua hatua. Sasa unakuta hawa abiria wenyewe kwa wenyewe wana kawaida ya kukinzana. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sisi kwetu kuweza kupata taarifa ambazo ni sahihi ili tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo cha msingi ni kwa abiria sasa kuwa wote ni wamoja, kwa sababu athari hizi zikitokea huwa zinawakumba wote ambao umo kwenye hilo basi. Kwa hiyo cha msingi basi watu waondokane na ule usiri, kuoneana muhari, hasa pale makosa ambapo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo sisi askari inatuia vigumu kwenda kuchukua hatua, kwa sababu tunategemea wao ndio watupe maelezo na ushirikiano ili tuweze kujua ukubwa wa kosa huko namna gani. Kwa hiyo mimi naamini kama abiria wataachana na hii tabia ya kuonea watu muhari, wakatoa taarifa kwetu na sisi tukaanza kuzichukulia hatua kwa haraka kabla madhara hajaweza kutokea. Kwa hiyo mimi naamini abiria wa Tanzania ni wasikivu, waelevu na wakiambiwa kitu wanaelewa. Kwa hiyo nategemea sasa kuona Mabadiliko ambayo ni chanya, kwa sababu mwaka huu tunaanza mapema na masuala mazima ya uhamasishaji, kwa sababu tunataka tuone tofauti. Tumefanikiwa kupunguza ajali za mwisho wa mwaka kwa kiasi kikubwa sana, na hatua nyingi tumekuwa tukizichukua. Sasa nategemea kwa mwaka huu basi tunaweza tukafikia lile lengo letu, kwa sababu sisi lengo letu sio tu kupunguza ajali, lengo letu sisi kuwa na ajali sifuri. Kwa hiyo tunategemea kwa uweza wa Mwenyezi Mungu basi mwezi huu wa 12 hata mwezi wa kwanza na miaka ijayo kwa ujumla, watu watabadilisha tabia zao, mienendo yao kwenye masuala mazima ya matumizi ya barabara. Mwisho wa siku tufikie malengo ya Tanzania kuwa na ajali sifuri.
Sawa mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati. Tulikuwa tunazungumzia mada inayosema haki na wajibu wa raia. Tulikuwa naye mgeni wetu Dumu ambaye ni Afande Dumu atokea katika kituo cha polisi cha jijini Dar es Salaam. Tumezungumzia mada vizuri, lakini jambo ambalo nimelinotice kwake anasema kwamba abiria wa Tanzania tuchukue hatua, lakini pia tuzingatie haki na wajibu wetu wa sisi kama abiria. Jina langu ni Asia Humudi, asante sana.